Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Swali limekuja kwa ndugu zetu Waislamu, nalo ni swala muhimu sana kwa kila Muislamu kulifahamu. Ndugu yetu anauliza, ni nini hukumu ya wale ndugu zetu Waislamu ambao wanakwenda kutafuta ponyo ya maradhi yao kwa wasiokuwa Waislamu, na akasema kwa kuombewa, kwa kukanyaga mafuta, kwa kujipaka sijui vitu gani, nini hukumu yao? Uislamu uko wazi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, maradhi tunaletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo anayeleta haya maradhi na yeye ndiyo mponyaji. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kupitia ulimi wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kwamba wa idha maridtu fahuwa yashfini, ninapopatwa na maradhi basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayeniponya. Muislamu hajakatazwa na Uislamu kutafuta dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya ibadullah tadawau, enyi waja wa Mwenyezi Mungu tafuteni dawa pale mnapopatwa na maradhi. Bali ni madhambi kwa Muislamu ambaye anaumwa halafu asiende kutafuta tiba, anapata dhambi na inampelekea katika kumpelekea katika kifo chako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msipeleke mikono yenu katika maangamivu. Wewe unaumwa halafu utafuti tiba, hutaki msaada watu kukusaidia katika maradhi ulionayo, haya ni makosa katika Uislamu. Lakini Uislamu vile vile umetuambia kwamba tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kumshirikisha na kitu chochote. Unapokwenda wewe kwa mtu asiyekuwa Muislamu mathalan, ambaye anakwambia anakuponya kwa jina la fulani na la fulani, akakupa na mafuta ya kujipaka, hiyo ni shirki. Umekwenda kumuomba Allah asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni shirki kubwa ambayo inaweza ikakutoa katika mila ya Uislamu. Kwa hiyo dawa ya shirki ni kuleta taubatan nasuha, ni kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tauba ya kweli, kwa maana ya kutambua kwamba anayetibu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyo Mungu mwingine ambaye wanamuomba kupitia mafuta, kupitia sijui maombi, kupitia kitu gani, sio Mwenyezi Mungu wa kweli. Kwa hiyo ni shirki. Ujute, utambue kwamba umefanya shirki, ujute kutokana na shirki hiyo uliyoifanya, uahidi kwamba hutorudia kufanya shirki hiyo kabisa, na kuanzia hapo umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwenda kwa daktari haina maana unakwenda ili ya kutibu, unakwenda ili iwe ni sababu ya kupata wewe tiba, lakini mponyaji ni Ashafi, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo watu wanaofanya haya makosa inawezekana wameyafanya kwa kutokuwa na elimu ya tauhid na aqida sahihi ya Uislamu. Kama wameyafanya kwa kutokuwa na elimu hiyo, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe madhambi yao, lakini baada ya kusikia hukumu hii ambayo tunaizungumza leo, mtu hana hoja ya kusema mimi nimeugua muda mrefu sana, nimekwenda mahospitali yote sijapata tiba, kwa hiyo nakwenda kujaribu sijui kwa mtume fulani, sijui kwa mchungaji fulani, sijui kwa nani. Kwa Muislamu hiyo ni shirki, na sio shirki ndogo, ni shirki kubwa inayokutoa katika Uislamu. Kama utakuwa unaelewa na ukaendelea kufanya kwa ukaidi, ina maana unakuwa umekufuru na umertadi na umetoka katika Uislamu kwa kukataa mafundisho ya Uislamu kwa makusudi. Lakini kama ulikuwa hufahamu, fursa bado unayo ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwafahamishe ndugu zetu ambao wanakwenda katika maombi ya aina hiyo kwamba wanakwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko, anasikia vilio vyao, waamke wamlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba, watafute tiba kwa watu ambao wana elimu ya masuala ya matibabu waweze kupata ile tiba, na ikishindikana wamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atawapa ponyo, na wakithirishe kuomba dua na kuleta adhkar, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaondosha katika mtihani iliyowakumba. Jazakumullahu khairan.